Kati ya watani wa jadi Simba na Yanga katika uwanja wa Lake Tanganyika, na kuhusianisha na huu ugonjwa wa COVID-19, ninaelekeza yafuatayo yazingatiwe. Mosi, watu wote watakaokuja uwanjani wahakikishe wamevaa barakoa muda wote wa mchezo. Aidha, kutakuwa na barakoa zilizotengenezwa na bohari ya dawa nchini katika milango yote ya kuingilia zitakazokuwa zinauzwa kwa bei nafuu kabisa ya shilingi 500 tu, ambayo tunaamini mtu ambaye ameweza kulipa tiketi ya kuingia uwanjani hawezi kukosa uwezo wa kununua barakoa hiyo. Lakini hii pia haiwazuii watu ambao wamejitengenezea barakoa zao kuzivaa kipindi chote cha mechi pale uwanjani. Lakini pia tunaelekeza kuhusu utaratibu wa kunawa au kutumia vipukusi kabla ya kuingia uwanjani na wawapo uwanjani. Katika hilo, serikali imeandaa utaratibu mzuri wa kuhakikisha maji ya kunawa na sabuni vinakuwepo nje ya uwanja kwa ajili ya kunawa mikono kabla watu hawajaingia uwanjani. Nitoe wito kwa wananchi kuendelea kuchukua tahadhari muda wote kulingana na masharti na utaalamu wa wataalamu wa afya ambao wameendelea kutupa mwongozo mara kwa mara. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Kwamba tutaweka hata maji, serikali itagharamia hiyo, na yatakuwa hayanunuliwe haya mambo ya kunawa, na hizi zote ni gharama ambazo serikali ya mkoa imejipanga. Lengo ni kuhakikisha mtu anapoingia uwanjani hatakuwa na kisingizio chochote, kutakuwa na maji ya kunawa na itakuwa ni mandatory. Lazima watu wapitie hatua hiyo, ama anawe au atakase mikono yake kwa sanitizer. Lakini pia unaona ni initiative ya serikali kwa kutumia bohari kuu ya madawa na ambayo iko Tabora, lakini imebidi wasogee hapa ili kuhakikisha kwamba upatikanaji wa barakoa za bei rahisi sio unakuwa upo wa kutosha, na tayari wameshajipanga wapo, na watapita pia katika hoteli mbalimbali ili pia kupunguza msongamano pia wa mahitaji ya barakoa kwenye eneo la uwanja. Kwa hiyo tunahakikisha kuna supply ya kutosha ya barakoa katika eneo lote la mji ili kuwawezesha watu kuzipata kwa urahisi na kwa bei rahisi. Lakini kama tulivyosema pia askari wameshajipanga vya kutosha kwamba ndio watu wengi wanakuja, lakini hatutegemei pia kila mtu anayekuja Kigoma ataenda kushuhudia mpira. Kwa hiyo sisi tunatoa rai wale ambao hawatapata nafasi ya kuingia uwanjani wanaweza kuuona mpira kupitia kwenye television. Na ndio maana tunasisitiza yale maeneo yote ambayo watu watakusanyika kwa ajili ya kuangalia mpira hata kwenye television, kuwe na namna ya kuhakikisha wamevaa barakoa, lakini pia wamepata nafasi ya kutakasa mikono yao ama kwa sanitizer au kwa kunawa kwa maji safi yanayotiririka na sabuni.